Tuangazie sasa safu ya spoti. Maandalizi ya timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17 Junior Starlets yanaendelea kwa nia ya kutafuta nafasi ya kuandika historia kwa kuwa timu ya kwanza ya Kenya kushiriki katika dimba ya Kombe la Dunia ikiwa watapata ushindi dhidi ya Burundi kesho kwenye uga wa Ulinzi Complex. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Maandalizi ya timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17 Junior Starlets yanaendelea kwa nguvu. Timu hii inajiandaa kwa mchezo muhimu dhidi ya Burundi ambao utachezwa kesho kwenye uga wa Ulinzi Complex. Ushindi katika mchezo huu utakuwa wa kihistoria kwani utaifanya Kenya kushiriki kwa mara ya kwanza katika dimba ya Kombe la Dunia. Junior Starlets wameweka nia thabiti ya kuibuka na ushindi dhidi ya Burundi. Wamesema kuwa liwe liwalo, siku ya Jumapili lazima waweze kuangusha Burundi kwenye mkondo wa pili wa mchezo huo muhimu. Ari na matumaini ya timu ni ya juu na wachezaji wamejiandaa kikamilifu kwa changamoto inayowakabili.
Training ya leo imekuwa poa, tume come up na tunafanya vitu kocha anatuambia, alafu second leg tume prepare, tuko na morale na tunajua tutaenda kuwin second leg. Tumeji prepare that tunaenda come up, tunaenda kuscore more than goals tuliscore Ethiopia and tunajua tunaenda kuwin. Macoaches wametu prepare vizuri, hata sisi as players tunajiongelesha, tunajiencourage na tuko na morale kwa tunaenda kuwin game ya Sunday. Mimi nasema ni asante kwa wazazi wetu juu wametupea hii advantage, wametuallow kucheza football. Kama si hao, si this time hatungekuwa hapa, tungekuwa tuko home now. Hadi shule pia nasema thank you kwao juu wametuallow tukakuja hapa.
Si tume prepare well, hata kama tulishinda away, hatuwezi weka kichwa chini. Tuna step up, tunafanya training bidii, tunaweka Mungu mbele kwa kila jambo. Hii game iko Sunday, tumepromise makochi na Wakenya wote tutaweka bidii na tutashinda. Mimi nimefurahia sana. Kwanza venye sahii nafungia timu yangu bao nafurahia sana. Hata hii game iko on Sunday, naweza taka pia na niko na imani pia nitafunga bao nibebe timu yangu to World Cup.
Shirikisho la soka nchini FKF limewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kuwapa heko na kuwapiga jeki wana Starlets. Uungwaji mkono kutoka kwa mashabiki ni muhimu sana ili kuhamasisha timu kufanya bidii na kufuzu katika Kombe la Dunia. Mashabiki wanahimizwa kujaza uwanja na kuonyesha mshikamano na timu yao. Nikiripotia Safu ya Spoti, runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.